Jua mtu anasema furaha, lakini uso unaonesha furaha zaidi, na sauti mtu anayoitikia inaonesha ana furaha ama ana huzuni. Furaha iko? Shangilia utukufu na jina la Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Asante kwa fursa hii ambao watumishi wa Mungu wamenipatia ili niweze kuwa mwalimu ama mhubiri wa kipindi ya mwisho huu ya mkutano wetu, na nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa uwepo wetu wote kuwa hapa. Mwaka huu wa 2020 umekuwa mwaka wa vitisho vingi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa kwetu hapa inaonesha furaha nyingi umbali na mahali ambapo Mungu ametufikisha. Amena. Pia kwa wale ambao hawanifahamu, Daniel ndio jina langu, na Christmas ya leo ni nzuri sana kwangu kuwa na mke wangu hapa. Amena. Yes. Nimekaa hapa Marekani karibuni miaka 5 nikiwa nimeoa, lakini ni kama nikiwa peke yangu. Tunapoenda kwenye huduma na mchungaji Pongo mahali, wasiojua wanasema sawa wachungaji mkasalimia wa mama nyumbani. Nikasema sawa, nitampigia simu kwa sababu wangu tulikuwa tu kwa simu. Amena. Lakini leo yuko hapa, mmemuona, nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo nina nguvu mingi mingi hapa, iko double double. Amen. Yes. Siku ya jana waliokuwa, tumekuwa na walimu wazuri sana, wametufunza mambo mengi ambayo kama mwalimu wa leo wa mwisho wa mkutano wetu wa leo, nitatamani niweze kuhakikisha angalau tunafikia mahali ambapo tutathibitisha somo letu ambalo tumekuwa nalo tokea jana kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amena. Unapoangalia dakika zako usione tumeenda sana, ni saa 6 na dakika 20, na kwenye programu hapo wachungaji wamekuwa wakinipea dakika 50, na kwenye hizo dakika Mungu anaweza katusaidia tusizimalize ama tukazimalize, lakini nataka ukae ukiwa ukitarajia hizo dakika. Amena. Yes, katika somo letu la leo tutaenda kujifunza mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Walimu wetu wametugusia tokea nafikiri mwezi huu wa 12 tumefundishwa unabii uliotabiriwa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu na mambo mbalimbali tumejifunza wanabii wakati waliotabiri na mambo mengine. Lakini leo nitaanza kutokana na somo ama kichwa kinasema mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Mwalimu mmoja kanisani kwetu alianza kufundisha somo hili, akauliza swali kwamba ni nani ndiye nabii wa kwanza kutabiri kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu? Na jibu likaonekana nabii wa kwanza kuanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Alionyesha katika kitabu cha Mwanzo, na hapo ndipo mimi nitaanzia. Haleluya. Mwanzo, tunaposikia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinazungumza kwa ajili ya kila kitu kilivyoanza, uumbaji ulivyoanza. Ndio maana tu huu mstari wa kwanza katika hiyo sura ya kwanza ya Mwanzo inasema in the beginning kwa Waingereza, ama hapo mwanzo Mungu akaumba. Yaani ndio ulikuwa mwanzo wa kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema kwamba somo letu litakuwa ni mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nitaanzia hapo kwenye uumbaji, Mungu alipoanza kuumba. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa leo Milele. Yaani alivyoona kuzaliwa kwa Yesu kutatokea, alianza kusema katika mafumbo ya kutabiri ya kwamba ipo siku atazaliwa mkombozi. Haleluya. Nitaenda kwenye hali kama, sio kama mwalimu, sio kama mhubiri, lakini kuna mahali nitafika, labda unaweza ukauliza swali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tutafungua Biblia yetu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Tahitaji msomaji mzuri wa Swahili. Tufungulie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31.
Tunasoma Mwanzo 1:31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu,
Ndiyo. Baada ya Mungu kuumba akaona kila kitu, kwamba kila kitu alichokifanya yeye akatazama kilikuwa chema sana.
kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Haleluya. Yaani andiko hili linaonyesha kwamba Mwanzo sura ya kwanza Mungu akaanza kuumba, na alipoumba, hiyo mstari tumesoma, Mungu akaangalia kazi aliyoifanya na akasema, tazama kila kitu kimekuwa chema, yaani kimependeza, hakikuwa na kasoro yoyote. Mungu akaisifia kazi yake. Haleluya. Tunaenda Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ile yake ya pili, tunaona Mungu anaumba mwanadamu. Unaposoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Mungu akamuumba mwanadamu. Mstari wa kwanza akaumba vitu mbalimbali. Mstari wa pili ama chapter ya pili, Mungu akamuumba mwanadamu. Na tunapoenda kwenye chapter ya tatu, kumbuka somo letu ni mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sura ya tatu ya Mwanzo, Shetani, haleluya. Shetani hatujawahi kumsikia tokea Mungu alipoanza kuumba mpaka katika hii mstari wa tatu. Biblia inasema Shetani akapanga mpango. Ninapozungumza mpango mzima wa Mungu ni kwamba Mungu alijua ya kwamba kuna mtu anaitwa Shetani duniani. Na sasa Shetani na yeye akakuwa ana mpango, anapanga wakati Mungu anapanga. Kumbuka wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa katika uhusiano wa kipekee na Mungu. Kiwango kwamba Mungu angalitoka mbinguni kuwa anakuja kumtembelea mwanadamu. Yaani walikuwa kwenye mawasiliano ambayo Mungu alikuwa ni rafiki ya mwanadamu. Haleluya. Hata wakati Mungu alipoumba vitu kama vile tumesoma kwenye mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 31 ile ya Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaumba kila kitu na tazama kilikuwa chema. Lakini Mungu hakupanga kitu chochote jina, ila mwanadamu ndio alikuja kuvipatia vitu jina. Akaona minyama akasema huyu ataitwa mbuzi. Na Mungu akakubaliana na maneno mwanadamu aliyoyapanga. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mwanadamu na Mungu walikuwa wako kitu kimoja katika mawazo. Yaani mwanadamu alikuwa ana uwezo wa kusema mawazo ya Mungu. Yaani wakati alisema huyu ataitwa simba, ikakuwa ndivyo hivyo ilivyokuwa katika mawazo ya Mungu ya kwamba huyu ataitwa simba. Ni kwamba mwanadamu alikuwa kwenye uhusiano mmoja wa kipekee sana na Mungu. Shetani akupendezwa na hiyo. Kwenye sura ya tatu, Shetani akapiga hatua ya kwanza kumpiga Mungu vita. Haleluya. Sema kumpiga Mungu vita. Mpango mzima wa Mungu ni kutokana na hatua shetani alianza kupiga mwenyewe ili kumpiga Mungu vita. Katika mstari wa tatu, mwanadamu akaanguka kwa sababu ya kile shetani alichokuja kumdanganya. Wakati mwanadamu ameanguka, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukatenganishwa. Mungu hakuwa tena anakuja ampate mwanadamu sehemu. Wakati tu alipoanguka, Mungu alikuja akampata mwanadamu, hayuko tena mahali ambapo anakuaga siku zote wanakutanaga na Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo inakuwa wakati unapoanguka katika dhambi, unatoka kwenye position yako, mahali ambapo Mungu anaweza Tafuta na akakupata. Tuko kwenye habari ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini ninazungumza haya ili kukuonesha mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya ukombozi. Alipokutana na Ibrahim, Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa Isaka, anaitwa Sara. Haleluya. Ibrahimu, Mungu akampatia kazi. Na kazi Mungu aliyompatia Ibrahimu ni hii. Huo ndio mpango wa Mungu. Mungu alipoona kwamba kila anapofanya hatua ya kumrudisha mwanadamu, mwanadamu anaenda mbali, akasema acha nimuite Abrahamu kama mtu mwenyewe, nifanye agano na ahadi na yeye. Na kwenye hiyo ahadi tusome kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12, tutaanza huo mstari wa kwanza. Tamani uelewe mpango wa Mungu toka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hadi kuzaliwa kwa Yesu.
Nasoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo. Akamwambia Abrahamu, ndiyo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Hii sasa ni dili Mungu yuko nafanya na Ibrahimu.
na kukubariki
Pole pole mtumishi, asante. Kwamba uende mahali ambapo utaenda, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki nitakubariki. Aha.
na kulikuza jina lako,
Jina lako nitalikuza mimi Mungu,
nawe uwe baraka.
ili wewe uwe nini? Sema baraka. Haleluya. Tusikae baridi. Mungu akasema nitakufanya wewe uwe nini?
Nami nitawabariki wakubarikio,
Na wale wote watakubariki, na mimi Mungu pia nitawafanya nini? Nitawabariki.
naye akulaanie nitamlaani.
Ndiyo.
Na katika wewe jamaa zote za dunia,
Aha, hapo ndipo ninatamani usikirudia hapo mtumishi.
na katika wewe jamaa zote za dunia
Dunia
watabarikiwa.
watabarikiwa. Amen. Mara ya kwanza tunamsikia Mungu anatamka neno kwenye kinywa chake, neno kuhusu dunia. Anamuita Ibrahimu, anamwambia hii ndio faida utakayoipata kwenye kazi hii unaenda kuifanya. Nitakubariki, utakuwa mtu mkubwa, hautakosewa na kitu, na hakuna atakayesimama mbele yako kukulaani. Yaani atakaye kubariki atakuwa amebarikiwa. Kwa sababu gani? Ninakufanya wewe kuwa nini? Baraka. Ili kwamba kusudi sasa ni hilo, mpango ni huo. Akasema ili kwamba kupitia wewe jamaa zote za dunia zikabarikiwe. Na hii ni baraka gani ambayo Mungu anaanza kuzungumzia? Ni mara ya nafasi ya kwanza ninasikia neno baraka katika kitabu cha Mwanzo. Mungu kuzungumzia neno baraka ya kwamba kupitia wewe jamii zote za dunia zitabarikiwa. Haleluya. Lakini sasa zitabarikiwa namna gani? Yaani kumbuka Mungu anamwita Ibrahimu, na hii ndio mission ya kwamba wewe nikutumikishe wewe ukuwe baraka kwa dunia yote. Na sasa agano hili ambalo Mungu amempatia Ibrahimu alisingaliweza kutimizika mpaka ile ahadi ya mtoto ambaye ameahidiwa na Mungu ambaye anaitwa Isaka, ambaye atakuja kutimiliza hiyo ahadi ya jamaa zote za dunia zibarikiwe kupitia yeye. Haleluya. Nahitaji wa mama wa dada wawili wakuja hapa. Dada kuja kidogo. Josephine. Josephine yuko hapa. Tahitaji dada mwingine kuja dada. Haleluya. Nataka huyu ndo akuwe, nitawataja majina zao baadaye. Mungu akampatia Abrahamu kazi ya kusema kupitia wewe nataka jamii zote za dunia wafanye nini? Wabarikiwe. Usisaulike ile neno dunia, uko mbele tutaenda tena kulitaja. Na sasa ahadi hii itatimilika namna gani? Ilimbidi Abrahamu. Hapa tuko tunazungumza, hakujakuwa Israeli hapana. Haleluya. Hakujakuwa Mungu wa Israeli hapana. Hapa ingaliki ni Mungu anatafuta mtu na mtu yuko napotea. Kila mara anapomrudisha mtu, shetani anakuja kumnyang'anya mtu. Sasa Mungu akamtafuta mtu mwingine mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu, ili kwamba atumike na yeye, ili kwamba kupitia yeye na mtoto wa ahadi ambao Mungu amemwahidi, Mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya watu wake Israeli, na kwa sababu walimkataa, sasa Mungu akaona atugeukie sisi. Ndio maana kichwa cha neno nimesema mpango mzima wa Mungu. Haleluya. Yaani hapo tuko naona Mungu yuko anazungumzia dunia, hakujakuwa Israeli na exist katika Biblia. Haleluya. Yaani Mungu eko naona ni watu, hajaona Israeli hapana. Yaani tutakuja kumpata Israeli mahali. Huyu mtoto ambaye ahadi ndio itakuja kutimilika ili kwamba kupitia yeye abebe ile baraka ya dunia. Kumbuka hizi baraka zina sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni nitakubariki wewe, ni wewe, ni wewe na jamii yako, wewe nitakubariki, nitakufanya mtu mkubwa. Na sehemu ya pili ya hiyo baraka ni kupitia wewe, ukishabarikiwa, ili kwamba jamii zote za dunia pia waweze kubarikiwa kupitia wewe. Sasa Isaka huyu Sara akachukua miaka mingi, tunajua historia ya Biblia. Ukisoma hiyo kitabu ya Mwanzo sura ya 18 itakupatia hadithi nzuri. Sara akakosa mtoto kwa muda mrefu. Haleluya. Ili ampate ule mtoto wa ahadi. Wakati siku moja Ibrahimu, hiyo hadithi inazungumza ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Utaandika na utasoma. Ibrahimu akakaa kwenye barabara, akaona watu wanapita, akahisi moyoni mwake ya kwamba hawa watakuwa ni watumishi wa Mungu. Akawakaribisha kwake, akawaambia, tafadhali mwingie kwangu mkunywe angalau kikombe cha maji. Walikatakataa, lakini walipoingia wakakula. Biblia inasema Abrahamu akamwambia Sara mkewe, fanya chakula, tafuta mwanambuzi mzuri, utengeneze chakula na uwapatie wageni. Hakujua ni watu wagani ambao anawapatia chakula. Haleluya. Alipokula chakula hiyo wakashiba, ndipo sasa ikabidi watoe baraka ya shukurani. Wakambariki Sara, wakamwambia miezi 9 tutakaporudi tutakuja kumpata mke wako Isaka, Sara akiwa na ujauzito. Kumbuka watu walikuwa ni malaika. Haleluya. Sijui kama alikuwa ni Gabrieli ama ni nani, lakini tunamsikia Gabrieli katika kitabu cha Mathayo, cha Luka kwa kuzaliwa kwa Yesu. Lakini hapa Yesu hajazungumziwa, ingaliki ni mpango wa Mungu kutumika na mwana wa Ibrahimu Isaka. Alipombariki, Biblia inasema uko nyuma Sara akacheka. Cheko ya kuonesha kwamba itawezekana. Hebu fungua Biblia yako tusome hapo mzuri. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12.
18:12 Biblia inasema, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?
Ndiyo. Sara akacheka ndani ya moyo wake. Mimi na uzee wangu wote huu. Ndiyo.
Bwana akamwambia Ibrahimu,
Cheko kenye alikicheka ndani ya roho, bakasikia kikatoa sauti.
mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Amen. Bwana asifiwe. Sara alipoambiwa atazaa mtoto akacheka ndani ya nini? Na hawa watu walikuwa wanaongea na Ibrahimu, Sara akiwa kwenye jiko. Walipomwambia, abakumwambia Sara, walimwambia Ibrahimu. Na Sara akasikia hilo neno akacheka moyoni mwake. Na hawa watu wakasikia kicheko cha Sara ijapokuwa alikicheka moyoni. Wakamwambia Ibrahimu, kwa nini mke wako Sara amecheka? Sara akasema itawezekanaje? Kwanza ukishuka hapo chini Biblia inasema Sara akakataa, mimi sijacheka. Wakasema kucheka tulisikia ulicheka. Kwa hiyo utampata mtoto kwa miezi 9, na ule mtoto tutakaporudi tutampata. Ule mtoto ndo anaitwa nani? Isaka. Haleluya. Kusudi la huyu mtoto ni ili kwamba akuje kubeba hii agano baba yake alimpatia, ya kwamba baraka Mungu amembariki Ibrahimu inashuka mpaka kwa uzao wake, na yeye ule uzao wake uchukue agano ya kusema kwamba kupitia sisi tulioitwa na Mungu jamii zote za dunia waweze kubarikiwa. Hatujazungumzia hiyo baraka, tutaisikia huko chini. Wakati Isaka amezaliwa, Isaka akafika kwenye umri fulani. Hapo ndipo ninataka nichanganye mambo kidogo, ninaomba Roho wa Mungu akusaidie unielewe vizuri.
Nataka niingie kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Haleluya. Wakaka wawili mkuje. Mkuje wawili. Haleluya.
Amen, amen.
Nataka moja kuwa Isaka na moja kuwa kuja. Kuja, kuja. Haleluya. Hivi Mungu akampatia Sara mtoto anaitwa Isaka. Kupitia Isaka ili kwamba hiyo agano iweze kutimilika. Sasa huyu Isaka na yeye akazaa watoto wake. Na kwanza huyu nataka nimwite huyu ni Maria, mama wa Yesu. Haleluya. Na huyu ndio Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen. Huyo ndio Yesu mwenyewe. Nataka uangalie maisha ya watu. Tunapozungumzia Sara na Maria, kuna miaka zaidi ya 1000 na vitu imepita. Nataka kwanza Sara akuje pande hii na Isaka. Sara akampata Isaka. Alipompata Isaka, tunaangalia kwanza alivyompata Isaka namna gani? Akiwa mzee. Je, kuna mtu wa miaka kama Sara kweli ukienda hospitalini watakwambia anaweza kazaa mtoto? Yaani ni kwamba Sara, hii ni unabii niko nakupatia, nataka ukoneshe, uunganishe vizuri. Kwa nini huyu Sara na Isaka walikuwa ni unabii kamili wa Mungu kuzungumziwa kwa sababu ya Maria na Yesu Kristo. Haleluya. Wakati huyu amempata huyu malaika, kwanza ndo alikuja kwa Sara. Akamwambia Sara hivyo ujumbe wa kupata mtoto. Na tunasoma katika kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 31 hapo kwanza, malaika alimtokea Maria. Haleluya. Ya kumpatia ujumbe kwamba utafanya nini? Wakati Sara aliambiwa hilo neno akasema itawezekana. Wakati Maria ameletewa ujumbe akamuuliza malaika, itawezekanaje kwa sababu mimi ni nani? Huyo alimuuliza itawezekanaje kwa sababu mimi ni nani? Hapa tuko nazungumza habari ya kuja kuwa Israeli. Yaani mpango mzima wa Mungu anavyoandaa ili kumcheza shetani akili asijue ni nini yuko na kipanga kesho. Haleluya. Mungu ni Mungu wa mipango, na anapopanga hakuna mtu anaweza akajua nini anapanga. Shetani anajua Mungu nilishaka mweza, akimleta mwanadamu nina kampango kangu nitampoteza tu mwanadamu. Sasa hapa Mungu anazungumza na Ibrahimu na Isaka kimwili, lakini sasa shetani akafungwa siri inayotabiriwa miaka inayokuja ni nini Mungu yuko anamaanisha. Haleluya. Walivyomtokea huu tunajifunza ndivyo walimtokea nini Maria. Swali Isa huyu aliyojiuliza malaika ndio swali huyu alimuuliza. Yaani huyu asingaliweza kupata mtoto kwa sababu ilikuwa ngumu kwa sababu ya umri. Na huyu hata kisayansi asingaliweza kupata mtoto kwa sababu ni nani? Ni bikira. Lakini kwa sababu Mungu alimwambia neno ambalo walimwambia huyu ni kwamba je, kuna neno lolote lililo ngumu lisilowezekana kwa Mungu? Na neno huyu aliyoambia ya kwamba kuna nguvu ya aliye juu itakayokujia ambaye ni Roho Mtakatifu, na kwa sababu ya hiyo ndio utampata yule mtoto.
Amen. Amen.
Huyu mama akaamini japokuwa alicheka. Huyu mama, huyu dada akaamini ijapokuwa ilikuwa ngumu. Haleluya. Mambo mengine ya kimungu yanaweza kuwa yako ngumu, lakini tunayakubali kwa sababu ya imani. Hivi ungalikuwa Maria, ungalimwambia malaika, hivi wewe ni mlevi ama uko mtu mwenye akili timamu? Sijawahi hata kusikia kwenye historia mtu bikira akazaa. Huyu angalimwambia malaika, ninyi hiyo mnaongea hapo nishibe, mmeshiba chakula nimewapigia. Haijawahi hata kusikilika mama mzee kama mimi akapata mtoto. Lakini kwa sababu ya imani iliyokuwa ndani yao, kwa sababu walikuwa ni vyombo Mungu aliviandaa ili kwamba kuweza kutimiliza mpango mzima aliyokuwa nao, wakakubali. Haleluya. Akampata Isaka. Isaka akaanza kukomaa akiwa na baba yake anaitwa Ibrahimu. Maria akampata Yesu. Yesu akaanza kukomaa akiwa na baba yake anaitwa nani? Yusufu. Siku moja Mungu akazungumza na Ibrahimu.
Ya kumwambia nenda ukanitolee nani? Kama nini? Sasa Mungu, Abrahamu kwa imani akakubali. Akakubali. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mpaka sura ile ya 22, wataalamu wanasema kuna miaka angalau 20 ilipita katikati. Yaani kabla sura ya 21 yaandikwe na sura ya 22 yaandikwe, kulipita miaka 20. Na ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka ilikuwa katika hiyo kitabu ya Mwanzo wa 18. Yaani kufikia kwa 20 na 21, 22 alipozaliwa akatolewa sadaka, kulikuwa kumepita angalau miaka 30 na. Haleluya. Lakini wakati Ibrahimu baba, Biblia inasema nini juu ya Ibrahimu? Alipoomba, Mungu akamwambia Ibrahimu nini? Nenda ukanitolee Isaka nani? Mwanao unayemfanya nini? Unayempenda. Haleluya. Akamchukua mwanaye anayempenda Isaka, akamtwikisha kuni. Haleluya. Ile kuni baende mpaka mahali ambapo wataenda kumfanya nini? Kumtoa sadaka. Isaka akachukua kuni, wakienda akimuuliza baba yake maswali. Haleluya. Wakati Biblia inasema katika hicho kitabu cha Mathayo ile, wakati Yesu alianza kubatizwa, sauti katoka mbinguni ikasema, msikilizeni huu kwa sababu huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa na. Na Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee mwana wako unayemfanya nini? Sasa aliposikia hiyo, akamchukua Isaka akamwambia, beba kuni, twende mahali tutaenda kutoa sadaka kama kawaida. Na Mungu akachagua mahali. Na hapa tunamwona Isaka akibeba kuni kwenda mahali ambapo sadaka itatolewa. Haleluya. Nafikiri tunamkumbuka Yesu akibeba msalabani kwenda mahali ambapo atafanya nini? Atatolewa sadaka. Haleluya. Wakati wako wanaenda, maswali kakuwa ndani ya Isaka kama mwana. Baba, huko tuko tunaenda, sadaka yuko wapi? Tunamkumbuka Yesu anapobeba msalabani, kuna mahali hata alihisi unakuwa mzito. Labda ikusema ujue ni maswali mangapi alikuwa anamuuliza baba. Haleluya. Mpaka kwenye mlima wa Getsemani akasema, Baba, ikiwezekana uniondolee matatizo haya. Haleluya. Isaka wakati anaenda na baba yake akahisi ni kama mimi ndio sadaka, lakini hakuwa na uhakika. Akawa anamuuliza baba maswali, sadaka iko wapi? Walipofika mahali wakakuwa na watumishi, Ibrahimu akasema hiki yenyewe niko naenda kufanya huku, mtumishi hawezi akafika huku. Akaambia mbakie hapa, mimi na mwana peke yangu tunaenda mahali Bwana ambapo anataka twende. Bakaenda kwa imani. Isaka yuko naenda kama vile Yohana alivyoona kwamba alikuwa anaenda ni kama kondoo anayepelekwa machinjoni. Alipofika pale, Isaka kama mwana akaambiwa na baba, lala pale. Isaka bila kuuliza baba maswali. Kama Biblia inatuambia kuna aina tatu ya mahusiano katika Biblia. Yesu alizungumza akamwambia wanafunzi wake kwamba mimi siwaite tena watumwa, ninawaita nini kuwa nani? Rafiki. Na jambo la pili katika kitabu cha Yohana anasema wote waliompokea wamepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Yaani tunapozungumzia neno mwana tunajifunza unyenyekevu wa mwana kwa babaye. Tunamwona Isaka alivyojinyenyekeza kwa baba yake. Hata vile Biblia inasema kwamba pamoja kwamba Yesu alikuwa na utukufu mwingi, akaacha mbinguni akajishusha katika unyenyekevu hata kufika kwenye mauti, mauti ya msalaba. Haleluya. Wakati Isaka alilazwa pale, kisu kikachukuliwa kikawekwa ndani ya shingo. Yesu alipokuwa anapelekwa msalabani Goligota, alipofika pale kuna maneno aliongea. Akasema, Baba, kwa nini umeniacha? Akaona machungu yanakuwa mengi, lakini Biblia ikuonyesha jinsi Isaka yuko anamwambia baba yake. Lakini nina uhakika Isaka alikuwa anamwambia baba, unafanya nini? Kwa nini baba? Kwa nini baba? Huku ni baba alikuwa anampenda, lakini kwa sababu Isaka alijua mimi ni mwana, akajishusha kumwambia baba, mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. Hivyo ndivyo wana wanaishi na baba.
Amen.
Kuwa tayari kwamba baba, mapenzi yako ifanyike katika maisha yako. Isaka alipolala, kisu kikawekwa, Isaka anatulia, usema baba, mapenzi yako ifanyike. Wakati Isaka kisu kinawekwa kwenye shingo na anaanza, Ibrahimu anataka kutoa sadaka, Akaona malaika tena akamtokea kwenye huo mlima unaitwa Moria. Alipomtokea akamwambia Ibrahimu, acha, angalia kule kuna mwana kondoo. Ibrahimu akaona mwana kondoo, akasema huyu mwana kondoo ndio ninatamani umchukue umtoe sadaka kwa nafasi ya nani? Niko nakuambia mpango mzima wa Mungu anao juu ya dunia na mataifa, si kwa sababu ya Israeli hapa. Nafikiri ninazungumza haya, walimu na watumishi wanaelewa kwamba hapa Israeli haijakuwa. Israeli imeanza kwa mtoto wa huyu aliyemzaa anaitwa Yakobo. Haleluya. Ndio neno Israeli lilikuwa hapa, hakujakuwa kabila. Hapa Mungu angali naona watu kama watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Isaka amewekwa pale, Mungu akamwambia usitoe tu huyu mwana kondoo. Akatoa yule mwana kondoo pa nafasi ya nani? Mpaka pale shetani hajaelewa ni nini Mungu yuko na panga. Mpaka pale shetani hajaelewa ni kitu gani Mungu yuko na tabiri juu ya dunia. Haleluya. Na hii haikuandika, nataka niongee. Biblia inasema wakati Abrahamu yuko na mtoa Isaka kwenye huo mlima unaitwa Moria, miaka elfu ngapi? Na wakati wa Yesu hiyo mahali ndipo panaitwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Yaani Isaka alibebwa hapo paliitwa mlima ulikuwa unaitwa tu Moria, Moria. Ni mlima. Lakini baada ya miaka hiyo mahali ikageuzwa wakapaita jina Golgotha. Wakati huyu yuko anapelekwa hapo kwenye huo mlima hakujua kumbe ni unabii mzima Mungu yuko na tabiri kwa ajili ya ukombozi kamili utakaofanyika. Kwa sababu hapa Mungu alizungumzia baraka akasema kupitia wewe jamii yote ya dunia ifanye nini? Ibarikiwe. Na huyu anamzaa Yesu, na Yesu anazaliwa kwa kusudi pekee tunalisikia katika kitabu cha Luka, inasema kwamba huyu atakayekuja ndiye atakayekuwa mkombozi wa dunia. Haleluya. Kwani baraka ambayo Mungu alizungumza kwa Ibrahimu na Isaka ya kwamba dunia yote itabarikiwa ni habari ya baraka ya wokovu na ya ukombozi. Shetani anajua Mungu nilishaka mweza, akimleta mwanadamu nina kampango kangu nitampoteza tu mwanadamu. Sasa hapa Mungu anazungumza na Ibrahimu na Isaka kimwili, lakini sasa shetani akafungwa siri inayotabiriwa miaka inayokuja ni nini Mungu yuko anamaanisha. Hakuna baraka kubwa kama wokovu, mtu wa Mungu. Hautabarikiwaka kuzidia wokovu, umeshabarikiwa. Na kuna mtu atakudanganya kuja ubarikiwe, uokoke kwanza, ndio baraka ya kwanza. Haleluya. Mrudie watu wa Mungu. Mungu awabariki. Wapige makofi. Haleluya. Hapa Yesu anaonesha unabii wa Isaka ili kwamba Yesu akuje kutokea. Na sasa hicho kitabu cha Luka, Biblia inazungumza juu ya habari ya Yesu Kristo. Nataka nizungumzie Yesu kama jina tu. Yesu ni jina. Haleluya. Kwa Biblia kuna watu wengine wanaitwa mayesu. Tuna mtu anaitwa Yesu ba, haleluya, kwenye Biblia. Yaani Yesu ni jina. Hata mimi leo naweza nikazaa mtoto nikampanga jina lake Yesu. Na wewe unaweza kuzaa mtoto mpange jina lake Yesu. Kwa hiyo Yesu ni nini? Yesu ni jina. Ukisoma katika hicho kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema hivi, wakati Yohane alikuwa anaona maono, Yohane akasema, nikaona mbinguni, nikaona umati mkubwa. Nilipoona ule umati, ikanibidi ni atizame kwa makini, akaona vile wazee 24 wako naenda kumwambia Mungu Baba juu namna gani anatakiwa kufanya mpango juu ya kumwokoa nani? Mwanadamu. Wakati Yohane yuko anaona yale maono, Mungu akawaambia wazee 24 ya kwamba anayetamani kuokoa wanadamu na dunia lazima akifungue kitabu hiki kenye mihuri yake saba. Biblia inasema Yohana akakuwa akitizama hiyo film, akaona kwamba mbinguni kukakaa kimya. Hakuna mtu aliyejitokeza kukifungua kitabu. Akaangalia hakuna hata mmoja. Akaangalia kwenye wazee, wazee wanakaa kimya. Akaangalia malaika, malaika wanakaa kimya. Biblia inasema akauliza hata duniani, duniani kukakaa kimya. Hata chini ya dunia, chini ya dunia kukakaa kimya. Biblia inasema Yohana akakatika maono akaanza kulia machozi. Akaanza kulia kwa sababu malaika mzee mmoja akamuuliza, kwa nini umelia? Akasema nimelia kwa sababu hakuna atakayejitokeza kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Lakini alipoendelea kulia, mzee akamwambia mmoja, akamwambia sisi tumekaa kimya, siri tunaijua.
Akamwambia, tizama pale kwenye hicho kiti. Akatizama kwenye kile kiti, akaona mwanakondoo anakaa kwenye kile kiti. Akasema ule mwanakondoo ule ndiye atakayeshuka kwenda kukomboa mwanadamu. Hayo ni maono Yohana yuko anaona. Haleluya. Sasa Maria anapokea malaika kumwambia utamzaa mtoto unamwita jina lake Yesu. Na kusudi lenyewe ni kwamba ni ukombozi umepangwa. Na hapa huu mpango ni siri iko nafanyika mbinguni, shetani hatajua ni nini anatakiwa kufanya. Katika uzao wa Isaka walipoendelea wakaenda Misri wakakuwa watumwa mpaka Mungu akawaokoa. Haleluya. Alipowaokoa akawatoa katika mji wa Misri ili kwamba waende sasa waanze kuishi zile ahadi alizoahidi Ibrahimu ama baba yao Isaka. Haleluya. Alipowabariki wakatoka ndani ya mji wa Misri, Israeli wakasema Mungu ni wetu sisi. Sio sisi sote. Waisraeli wakasema Mungu ni wetu tu sisi wanani? Si Mungu ndo aliita baba yetu Ibrahimu? Si Mungu ndo alibariki baba yetu Ibrahimu? Kwa hiyo sisi ndo wenye nani? Na kumbuka Mungu alianza kusema neno dunia kabla hata Isaka hajazaliwa. Angali anazungumza na baba yake Ibrahimu. Akamwambia ya kwamba ninatamani kupitia wewe dunia yote kafanye nini? Ikabarikiwa. Sasa wenyewe wanakuja hapa, wanatoka Misri, wanaona vile Mungu yuko napiga mamiji mingine, anawaua, anawapakia mji wa Kanaani, ulikuwa ni mji ulikuwa unakaa watu wengine. Mungu anawaondoa kwa sababu ya heshima ya mission ambayo aliwapatia wako nayo. Haleluya. Lakini ikafika mahali Israeli wakasema Mungu hatugawane na watu wengine, Mungu ni wetu peke yake. Sehemu ya kwanza ya baraka wakabakia nayo, Mungu ametubariki, Mungu ametufanya sisi kuwa taifa kubwa kwa sababu ya ahadi aliyopatia baba yao. Lakini sehemu ya pili ya baraka wakaisaulika ya kwamba ni kupitia wewe sasa jamii zote za dunia wafanye nini? Wabarikiwe. Ndio maana Mungu ametuokoa. Kuna baraka Mungu amekubariki kwa sababu Mungu anajua kwamba baada ya wewe kubarikiwa kuna watu wengine wanahitaji kubarikiwa. Baada ya wewe kubarikiwa na hiyo baraka ya wokovu, kuna watu wengine wanahitaji wapokee wokovu. Hiyo ndio shabaha ya Mungu kukuokoa. Ndio shabaha ya Mungu kukubariki. Lakini Israeli wakasema Mungu ni wetu peke yetu. Tunaona hicho kitabu cha Yona, Mungu anatuma Yona ende akaangalia mji wa Ninawi. Huyu mji wa Ninawi haukuwa mji wa Waisraeli, ulikuwa ni mji wa watu wengine. Tunajua kitabu cha Yona, Yona akamwambia Mungu, hapana, sisi hatukuambiwaga hivyo. Sisi tunajua we Mungu ni wetu peke yetu, unatakiwa kutuonea huruma tu sisi Waisraeli, wale ni mataifa mengine. Lakini wakati Mungu alimlazimisha akaenda, Yona alienda kule amesirika. Anasema Mungu, ninajua tu mpaka vile alimezwa na samaki juu ya kukwepa ule mpango, mpaka vile alifika ndani ya mji wa Ninawi kwa hasira, akutoa hata ujumbe kisi Mungu alimwambia. Mungu alimwambia, akaambia watu wa Ninawi watubu, kwa sababu wasipotubu nitaharibu mji. Lakini Yona kwa sababu ya hasira, ya wivu, ya kusema kwamba Mungu ni wetu, hatakiwe kusamehe watu wengine, hatakiwe kusaidia watu wengine, akaenda mji wa Ninawi akawaambia, ninyi watu wa Ninawi, Mungu ameona dhambi zenu zimekuwa nyingi sana. Haleluya. Lakini Mungu wa neema akaingia ndani ya viongozi wa mji wa Ninawi, wakasema hapana, ikiwa dhambi zetu Mungu ameziona, tutaingia kwenye mafungo siku tatu tumuombe Mungu rehema. Na hapo Biblia inasema Yona ametoa ujumbe, anaenda kukaa nje ya mji aongoje Mungu atakavyoharibu mji wa Ninawi. Ndio ilikuwa matarajio yake. Kwa nini Mungu ni wetu tu sisi Waisraeli? Lakini mpango mzima wa Mungu ninavyozungumza sio tu kwa ajili ya taifa la Israeli, ni kwa sababu ya neno dunia Mungu alimtamkia Abrahamu katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 12. Haleluya. Kupitia wewe natamani jamii zote za dunia wafanye nini? Wabarikiwe. Ilifika asubuhi siku ya pili ya tatu, Yona akaona mji hauwaki moto. Ukisoma Biblia inaanza kumuuliza, huyu sijui alikuwa mtumishi wa Mungu ama alikuwa mchawi kabisa. Mji mzima wenye watoto, watu wote, anaanza kumwambia Mungu, nilijua tu kama wewe utawasamehe. Nilijua tu wewe unakuwaga wa huruma utawahurumia. Yaani hayo yote ni kusema kwamba nilikuwa nangojea mji wake moto tu. Nione jinsi watu wote huko nateketea. Wivu wote huu ni kwa nini? Mungu ni wetu tu sisi Waisraeli. Haleluya. Na huku Mungu yuko anapanga mpango mwingine. Yesu alipotokea bado alitoka katika hilo taifa la Israeli. Lakini kuna mpango mzima ambao Mungu alikuwa nao akimuonesha Yesu sio tu Israeli lakini ni dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Atazaliwa. Na Yesu Kristo, kama vile nilivyozungumza, mbinguni Yohana alimuona kama mwana kondoo. Lakini Maria sidhani angalikuja kuambia, unajua Maria, malaika nimetumwa na Mungu na Bwana ameniambia ya kwamba kuna mwana kondoo atazalika ndani yako. Maria angesema hii ni pepo hii. Acha nikatafute watu wa Mungu waniombee. Eti kuna mwana kondoo atazalika ndani yako. Lakini walimwambia tu no, kuna mtoto mwenyewe atazalika ndani yako. Lakini huyu mtoto ndio yule mwana kondoo ambaye Yohana alimuona kule juu. Haleluya. Lakini ile picha ya ukondoo ikafichwa ndani ya mtoto. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni mtu asilimia ngapi? Na ni Mungu asilimia ngapi? Hiyo asilimia ya umutu ni ile ambayo ilitoka ndani ya nani? Ya Maria, kama mtoto, kama watoto wengine. Alikula kama watoto wengine, alifanya kazi kama watoto wengine, lakini ile asilimia ya umungu, ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Mungu alimleta Yesu, alimwambia jina lake ataitwa tu Yesu, lakini ndani ya Yesu kuna mtu anaitwa Kristo. Haleluya. Sema Kristo. Kristo. Kristo sio jina la pili la Yesu, hapana. Kikwambia jina la pili la Yesu ni nani? Asema ni Yesu Kristo. Ile neno Kristo sio jina la Yesu, lakini Kristo ni neno ambalo lina maana yake ya kwamba mpakaliwa mafuta. Haleluya. Kama tunamuita Yesu Kristo ni kwa sababu ya mafuta iliyokuwa ndani ya Yesu. Sasa Maria yeye alijua amezaa mtoto, lakini hakuona Kristo aliyekuwa ndani ya mtoto. Haleluya. Na Yesu huyu Kristo ndio alikuwa mpango mzima wa Mungu uliokuwa ndani ya Yesu. Huyu Kristo ndiye aliyompatia Yesu akuwe na jina lenye liko tofauti na watu wengine wanaitwa wa Yesu. Haleluya. Watu waliona huyu Yesu ni tofauti na ule Yesu tunamjuaka. Ni nini ambacho kilikuwa tofauti? Ni huyu Kristo aliyekuwa ndani ya huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Wakati mmoja walimuona anatembea kijana, anawapata wazee wenye mandevu, anaanza kuongea maneno, akiwafundisha, wanaanza sema huyu mtoto sisi tunamjua babake na mamake. Si kwa pale ndo kwao, babake sule mrandamba. Na hii maneno kunaongea alitoa wapi? Hawakujua ya kwamba ni Yesu, lakini ndani yake kuna nani? Kuna Kristo. Na huyo Kristo ndiyo nguvu, ndiyo sehemu ya umungu yenyewe ilitoka mbinguni peke yake. Haikupita ndani ya Mariamu. Juu Mungu aliona no, mimi Mungu mzima siwezi kuzaliwa ndani ya mtu, hapana. Kama Maria alimzaa Yesu, alimzaa Yesu kwa asilimia ya nini? Ya umutu. Lakini asilimia ya Mungu ndio ile ya Ukristo, Kristo iliyokuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Alipewa jina lililo kuu juu ya majina yote kwa sababu ya huyo Kristo, ama hiyo mafuta, ama ile kuchaguliwa iliyokuwa ndani ya huyo Yesu. Siku moja Wafarisayo wakampata eko natembea, kapata wanatiatia ubishi, wakaanza kumtaja Ibrahimu. Sema wewe Ibrahimu baba yetu, Ibrahimu baba yetu. Yesu akamwambia hivi, huyu ni Yesu akamwambia, kabla ya Ibrahimu mimi niko, sio nilikuwa. Kwa English anasema before Abraham I am. Hakusema I was. I was ni kusema kwamba nilikuwaka. Anasema kabla ya Abrahamu mimi niko. Jamaa wakachukua mawe, walielewa, nafikiri wao hujaelewa jinsi walielewa. Wakachukua mawe wakasema, wewe unasema kabla ya babu yetu Ibrahimu sio ulikuwa, lakini niko. Na hilo ndilo jina Mungu alimwambia Musa wakati kuna mtuma kwa Farao ya kumwambia hawa watu wakiniuliza Mungu mimi nitawaambia jina lako ni nani? Akamwambia ukawaambia watu jina lako mimi ni Haleluya. Yaani hapa hawakaza shinda aka kamutu kenye tunajua kwenye kalizaliwa kanafikaje kupata ujasiri ya kuongea mimi ni Mungu? Yaani ile neno mimi niko si kwamba nilikuwa, yaani hata sasa niko. Si kwamba nilikuwa Mungu, yaani hata sasa niko Mungu. Wakashinda, utakuwaje Mungu? Tunajua baba yako na mama yako. Wakasema, wakasaulika siri na fumbo ya Ukristo iliyokuwa ndani yake. Endelea na kazi na mission yake, ikakuwa anafanya vitu za ajabu kwa sababu ya nini? Ya huyo Kristo aliyekuwa ndani yake, ile mafuta iliyokuwa ndani yake. Na huyo Kristo ndio ilikuwa mpango mzima wa Mungu uliokuwa unamsukuma Yesu kufanya kazi. Haleluya. Yaani Yesu akaanza kusukumwa na huyo Kristo aliyekuwa na hiyo mafuta iliyokuwa ndani yake, hiyo sehemu ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani.
Ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sasa kama kuna kitu kibaya shetani alifanya ni hii, ni kumweka Yesu msalabani. Kwa sababu mpango mzima wa Mungu alikuwa amechora hivyo ya kwamba huyu Yesu ataenda msalabani. Haleluya. Yesu akasema, wakapanga shauri, wakasema haka mtu tukikaacha kaendelee kuishi, bwana, watu wote watatugeuka. Watu wote wataanza kusema bwana, huyu ndio mtu wa kufuata, anafanya miujiza, anafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tukaue mara moja ili kwamba kaache tena kuonekana. Lakini huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Huu ndio ulikuwa mpango mzima wa Mungu. Ni Yesu azaliwe kama mtu na baadaye Mungu alete Kristo ambaye ni nguvu ya Mungu iliyo juu, mipango ya Mungu iliyo juu, nguvu ya kimungu iliyo juu ikae ndani ya huyu Yesu ili aweze kubeba kazi yote vile ambavyo inatakikana. Haleluya. Mtoto Yesu amezaliwa. Alipozaliwa kwa kusudi lake alikuwa tu mtoto, lakini ndani yake kulikuwa Kristo. Na alipoenda msalabani, sibakaua Kristo. Sisi ni miili yetu, Biblia inasema ni hekalu ya Kristo. Kwa mujibu ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Miili yetu sisi ni hekalu ya Kristo. Ujumbe natafuta nikamilishe ni kusema huyu Yesu alikuwa ni mtu. Haleluya. Alikula, alifanya kila kitu, aliishi kama wewe na mimi, kwa sababu alikuwa mtu aliyezaliwa. Kwa mujibu wengine, sisi watu miili yetu ni hekalu ya nani? Ya Kristo. Biblia inasema miili yetu ni hekalu ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu Yesu ni mtu. Haleluya. Yesu ni nani? Ni mtu. Na yeye alikuwa ni kama hekalu, alikuwa ni kama nyumba ambayo ndani yake ilimbeba Kristo. Ndio maana tulimuita Yesu Kristo, kwa sababu alipowekwa msalabani, Biblia inasema kwamba Yesu aliwekwa pale msalabani. Na kwa sababu ya hiyo tumeona katika Biblia na tutaona hapa baada ya ibada kuna muujiza utafanyika hapa. Hiyo ndio muujiza watu ambao sio Wakristo hawawezi wakaelewa. Haleluya. Kuna uwezekano mwili wa Kristo ukakaa na mwili wa Kristo pamoja. Tunaona katika hicho kitabu cha Mathayo, Mungu Yesu anaanza kuambia juu ya mwili wake. Haleluya. Yesu kama mwili, hekalu la nani? Kama mwili. Haleluya. Yesu kama mwili anakaa na wanafunzi wake kama mwili wa Kristo, na anakamata mkate kama mwili wa nani? Miili tatu inakaa nafasi moja kwa wakati mmoja. Sasa mwili wa Kristo unachukua mwili wa Kristo unampatia mwili mwingine wa Kristo. Haleluya. Yaani shetani kuelewa ya kwamba Yesu alipoenda msalabani wakajua kwamba tumemaliza kazi, lakini kusaulika ya kwamba Yesu alipoenda msalabani, Kristo hakwenda msalabani. Yaani ni mwili uliwekwa msalabani na Kristo akabadilisha mwili mwingine ambao sisi kanisa ndio tunakuwa mwili mpya wa huyo Kristo anaishi ndani yetu. Waliona msalabani akasema ndio kanakufa sasa. Kumbe nguvu yote iliyokuwa nafanya kazi ndani yake, ile Ukristo, ile Kristo iliyokuwa ndani yake ikabadilisha mwili, ikatoka ndani ya Yesu ikaingia ndani ya mwili mwingine ambao leo tunauita kanisa. Ndio maana Mungu anapokuwa Yesu akawaambia siri wanafunzi, akamwambia mnapoenda kwa Baba kwenda kuomba, mwende mkaombe kwa jina la nini? La Yesu. Kwani tunavyokaa hapa sisi tunakaa ndio watu ambao walichukua nafasi ya Yesu. Yaani Yesu alienda na Kristo akabakia ndani yetu, na sasa Mungu anapotuona sisi anaona Kristo yuko ndani yetu, na Mungu anajua niliyompatia uwezo wa Kristo ndani ni mwana wangu pekee. Ndio maana Biblia inasema alimtoa mwana wake wa pekee. Baada ya kufufuka katika hicho kitabu cha Wakolosai, Biblia haijamuita tena mwana wake pekee, inamuita mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Yaani hayuko tena mwana pekee, anakuwa mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Kukikuwa mzaliwa wa kwanza, ina maana kuna mzaliwa wa pili, ina maana kuna mzaliwa wa tatu. Hapo ndipo sasa Yesu anatoka kuwa Mungu, anakuwa sasa kaka yetu. Haleluya! Ndio pale watu elewake sie Bakristo. Yesu ni nani? Ni kaka yetu. Ni ngumu usikie tu Yesu kaka yangu na kuomba. Sasa mtu anachanganyikiwa. Ukweli ndio huo, ni kaka yetu. Tukifika mahali ya kumuita ni baba yetu ni kwa sababu ya huyo Kristo aliyekuwa ndani yake. Ni nani? Ni baba yetu.
Yeye mwenyewe tena anasema mimi ni nani? Ni rafiki yenu. Akuchoka pale katika Mathayo 25 akasema ninyi ndio bibi harusi wangu, mimi ndio bwana yenu. Waislamu wanawaambia ninyi mko na wazimu. Huyu mtoto mlimzaa Yesu anageuka tena bwana yenu. Ule ule Yesu anageuka tena kaka yenu. Ule ule sasa ule Yesu ni nani kwenu? Yesu ni vyote kwetu. Hiyo ndio jibu. Ndio maana wakati Yesu alienda alitupatia kazi ya kuhubiri habari njema, na hiyo habari njema hatungaliweza kuifanya, ilimbidi huyu Yesu, amena, huyu Kristo abakie ndani yetu, kutoka ndani ya mwili wa Yesu kuingia ndani ya mwili mpya ambao unaitwa kanisa. Haleluya! Yaani shetani anapokuona hivi anamuona ni Yesu aliyetembea, yuko anatembea ndani yako. Haleluya! Ndiyo, kutoka ndani ya tumbo la Maria, lakini yule aliyemfanya Yesu kuwa mtu wa pekee ni ile Kristo aliyokuwa ndani yake. Na ile Kristo ndio maana hata leo jina letu sisi tunaitwa wanani? Wa Kristo, kwa sababu Yesu alienda mbinguni. Hata Biblia inasema kuna mtu Stefano alipopigwa mawe akasema, nimeona mbingu imefunguka na nimeona mwana wa watu, mwana wa Adamu anakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu ambaye ni Yesu. Haleluya! Sio Kristo yuko mbinguni, Biblia inasema ni nani? Kwa sababu Kristo alibadilisha mwili, alitoka ndani ya Yesu wakati Yesu alimaliza misio, akaamua sasa kubakia ndani ya mwili mpya ambao ule mwili unaitwa ni kanisa. Yaani ile misio Yesu akumalizia, inabidi sisi tufanye nini? Tumalizie. Kitabu hicho cha Wagalatia kinasema hivi, wale watu wote ambao hawakuwa katika jamii ya Israeli, ambao hawakushiriki baraka na agano ya Mungu aliyofanya na Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, lakini ikiwa wamempokea Yesu Kristo, na wao pia wamekuwa katika hiyo ahadi na hiyo agano. Haleluya. Hainibidi kuwa Mwisraeli kwamba nibarikiwe. Hainibidi kuwa Mwisraeli kwamba mimi nikuwe baraka kwa dunia. Hiyo ni agano nimepokea wakati tu Yesu alipokuja, na mimi nimeingizwa katika ile agano. Kwa hiyo habari njema ni kwamba mpango wa Mungu ni huu. Tokea Yesu alipozaliwa mpaka leo hii, shetani alikuwa na mchezo mchezo wa kurudisha mwanadamu nyuma na nje, lakini wakati kulipatikana mwili mpya ambao unaitwa ni kanisa, Yesu Kristo anaishi ndani ya kanisa. Mpaka leo shetani angaliki anatafuta jinsi gani atalivunja kanisa na hajawahi kufaulu. Sababu ndio mpango mzima Mungu aliufanya kwa ufumbo kutokea wakati wa Isaka mpaka wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana kanisa linaweza likapigwa vita namna yote liweze kuvunjwa ili kwamba Mungu aweze tena kupoteza uhusiano na mwanadamu, lakini haitawezekana. Kwa sababu gani? Hatuishi tena peke yetu, lakini kuna Kristo aliye ndani yetu. Yaani watu wanavyotuona tunatembea ni Kristo anayetembea ndani yetu. Nataka nimalizie nikisema kwamba mtu wa Mungu, labda Maria hawezi kuwa tena leo, labda malaika Gabrieli hawezi kushuka tena leo, lakini inawezekana watumishi wanaosimama kuhubiri wale ndio wanaleta ujumbe kama vile Gabrieli aliletea Maria ya kusema ya kwamba Mungu amekupatia neema, Mungu amekuokoa, na ndani yako kuna ujauzito, na ule ujauzito kuna mwili mpya wa Kristo unatakiwa uzalike. Kuna Yesu anatakiwa azalike mahali. Haleluya! Huyo Yesu tunayemzungumzia ni mwili wa Kristo, anatakiwa azalike ndani yako. Kwa hiyo ujue ya kwamba jinsi ulivyo pale, wewe ni Maria, wewe ni Maria. Yesu anasema wote watakaoniamini mitoni ya maji ya uzima itatiririka ndani yako. Haleluya! Kuna mtu mahali hajaokoka, inabidi wewe Maria uende ukamtafuta yule mtu, kwa sababu ni mwili mwingine wa Kristo anahitaji kuja ishi ndani yake. Haleluya! Hauwezi kumzaa Yesu, lakini unaweza kuzaa mpagani. Biblia inasema kukizalika Yesu alipozaliwa, mpaka malaika wakafanya sherehe, malaika wakasherekea, wakakuja huko na peana ujumbe, kuna mtoto amezaliwa. Mpaka leo hii Biblia inatuambia mtu mmoja akiokoka mbinguni wanafanya nini? Wanafanya sherehe. Yaani Yesu hawezi tena kuzaliwa, lakini kuna mpagani, wewe Maria, wewe na mimi tukue tu ambao tuko na ule ubikira ambao ni utakatifu wa kimungu, na kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu tupate ile njaa, tupate ile kiu ya kwenda kuwatafuta wale ambao hawajaokoka, wazaliwe na wao kama vile alivyozaliwa Yesu. Kusudi ni kwamba Kristo anatafuta mahali atakuja kukaa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuna kazi. Mission yetu ni ile kwamba sisi tubarikiwe, na kweli tumebarikiwa. Haleluya. Inawezekana hauna pesa jinsi unafikiria, lakini umebarikiwa.
Una amani ndani ya moyo wako, una furaha ndani ya moyo wako. Hiyo ni baraka Mungu amekupatia. Lakini sehemu ya pili ya baraka ni kupitia wewe, jamii yote ya dunia wafanye nini? Barikiwe. Kwa hiyo ujumbe wa leo, mpango wa Mungu mzima tumezungumza toka mwanzo, ni ili kwamba kuleta kulipata kanisa. Tumeona amempata Yesu na Yesu akaenda mbinguni na Kristo akabakia ndani yetu. Katika hicho kitabu cha Mwanzo tunampata Ibrahimu kabla akufe akaacha amemwambia mtumishi, akamwambia mtumishi, mimi nataka kufa, lakini nataka mtoto wangu Isaka wewe kamtafutie mwanamke kutoka kwetu, mwanamke wa kwetu ndio kuja kumtafutia Isaka. Na mtumishi akaenda kule ambapo alipotumwa akampata yule mwanamke. Alipomleta yule mwanamke, Biblia inasema Isaka alikuwa mahali, ikabidi akuje kuja kumpokea yule mwanamke. Yesu Kristo kama bwana harusi akaliambia kanisa kama bibi harusi, enendeni Yerusalemu mwende mkamngojee Roho Mtakatifu, na nitakuja siku moja kuja kuwachukua. Pale nilipo na ninyi mtaenda kuwepo. Tujue ya kwamba sisi ndio bibi harusi wa Kristo, sisi ndio wa Maria wa leo. Tulinde ubikira, utakatifu na utakaso. Tulinde imani ya kuamini kwamba sisi tuko hapa kutumikishwa na Mungu, haijalishi ni nzito ama ni ngumu, lolote Mungu analidai kulifanya katika maisha yetu. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake.
Hosana amezaliwa, watu wote shangilieni, mkombozi wa ulimwengu atakayewaokoa watu kutoka utumwani waliokuwa dhambini. Masia amezaliwa katika nchi ya Yudea, Fariji jina hilo, hakuna jina kama la Yesu dunia nzima. Inua wanyonge, atetea wanyonge, jina hilo. Ainua wanyonge, hakuna jina. Hakuna jina kama la Yesu dunia nzima. Hakuna jina kama la Yesu dunia nzima. Laokoa, linaponya jina hilo, latakasa. Lafariji jina hilo, hakuna jina kama la Yesu dunia nzima. Jina la Yesu, Jina la Yesu, linaniponya, limeniokoa. Linaniponya, limeniokoa. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Nalitumaini jina la Yesu, nalitumaini jina la Yesu, linaniponya, limeniokoa. Linaniponya, limeniokoa. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Jina la Yesu mama. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Jina la Yesu mama, jina la Yesu mama. Hakuna jina kama la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Lipitalo majina yote ni jina la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Hakuna, hakuna jina kama la Yesu. Jina la Yesu mama, jina la Yesu mama. Hakuna